Kwako Kisarawe tukafukuze fukuze tu watu waliokuwa na kupigia kura, waliokuamini. Inakuja? Haiji. Lakini hawa wengine hawana political responsibility. Ninarudia, na hii ni mara ya mwisho, kawaambieni hata wamachinga wa Mwanza wakaendelee kurudi kwenye maeneo yao mpaka watakapowatengenezea utaratibu mzuri. Kigamboni hapa palikuwa na wamachinga eneo fulani, wamehama vizuri kweli, wakatengenezewa miundombinu yao, soko lao, na sasa hivi wanafanya kazi vizuri. Katibu mkuu nafikiri ni shahidi, wewe unakaa Kigamboni.
Wamefurahi.
Walijengewa soko lao, wakaambiwa sasa jamani, hapa muondoke muende huku. Wameenda na wanafanya business zao vizuri, hakuna complain, na waliwashirikisha viongozi wa machinga.
Na wamachinga ya.
Lakini hapa imekuwa amri tu, amri tu, na wengine wanatumia hata msemo wa hapa kazi. Mimi sikusema hapa kazi ya namna hiyo. I hope mmetuelewa. Wale waliofukuzwa Shinyanga wanabaki pale pale. Kama ni leseni ya huyo mwekezaji waifute.
Sawa.
Na Mheshimiwa Makamu wa Rais, fuatilia hili, mweleze Waziri wa Nishati na Madini waache kufukuza wananchi ovyo ovyo.
Nitawaandikia. Sawa sawa.
Wale wanapata riziki yao, wanasomesha watoto wao, wanavaa nguo, wanafukuzwa tu.
Na ndizo ajira zenyewe.
Na ndio ajira zenyewe. Tulisema tunatengeneza ajira. Wewe mwekezaji ni mmoja, unakwenda unafukuza watu 5,000. Haiwezekani wala haingii akilini. Kwa hiyo ninyi kalisimamieni hilo. Na nimezungumza leo. Siku ile nilizungumza Mwanza nilifikiri hawakunielewa. Leo nimezungumza ni mara ya mwisho, sitazungumza tena.
Sawa.
Sijawazuia wakuu wa mikoa kufanya kazi, ma DC na wakurugenzi, lakini kwenye hili linalohusu maslahi ya watu wengi walitatue kwa kuangalia utu, ubinadamu kama upo, lakini na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tuko hapa kwa ajili ya kutetea watu wanyonge, sio watu wakubwa tu. Na hilo sisi ndio tulioahidi kwamba sisi tuko kwa upande wa watu wanyonge, sio watu wakubwa. Wakubwa wametetewa mno kwa miaka 50. Sasa tunageuka kutetea wanyonge ili wafurahi na matunda ya nchi yao. Sasa ninyi mlioko TAMISEMI kasimamieni hilo. Ila kama kuna kiongozi yoyote ambaye anafikiri maagizo haya haliziki nayo, aache kazi hata kama ni leo.